Wajibu wote ni wajibu wa serikali ya Tanzania. Haki zote ni haki za Dubai, na ukisema Dubai hapo unamaanisha DP. Nitaeleza baadaye. Kwa usomaji wangu na uelewa wangu wa mkataba huu ni kwamba ni one sided. Ni one sided. Mimi kama Tanzania sina haki katika mkataba huu. Nina wajibu tu. Mwenye haki ni Dubai kupitia. Sasa nilichofanya mimi, sitaangalia, sitagusia ibara zote za mkataba, lakini nitachukua zile ambazo mimi naona ni muhimu na nimezikusanya hizi katika vifungu kama 10 hivi. Nianze na hapa, sitatumia muda mwingi sana kuainisha mkataba huu. The nature of this agreement. Mkataba huu ni mkataba wa kimataifa kati ya nchi na nchi, kwa maana ya treaty. Kisheria katika mfumo tulionao inaitwa treaty. Ni aina ya bilateral investment agreement, ni mkataba kuhusu uwekezaji. Tuko pamoja? Ingawa mkataba wenyewe unasema ni kuhusu ushirikiano wa kiuchumi, lakini ukweli ni kwamba mkataba huu ni aina ya mkataba uwekezaji, lakini ina sifa mbili mahususi. Moja, ushirikiano huo unaozungumzia wa kiuchumi ni katika eneo moja, katika eneo ya bandari. Sawa? Sio ushirikiano wa kijumla wa kiuchumi, hapana, katika eneo la bandari, bandari za bahari na bandari za maziwa. Moja. Ya pili, mwekezaji anayehusika ameshatambulika na kutajwa DP WORLD. Sio kwa wawekezaji kutoka Dubai ndio watakuja kuwekeza, hapana. Mwekezaji ameshatajwa kwa mkataba huu ambayo ni DP WORLD, ambayo ni kampuni ya kiserikali, state company, DP WORLD, inamilikiwa na serikali ya Dubai. Ingawa mkataba unasema, ni muhimu hiyo, utanikumbusha kama nikisahau kwa nini anasema. Mkataba unasema kwamba uwekezaji, operations, shughuli na kazi zote za DP katika Tanzania zitachukuliwa kama private, kama za kibinafsi, ingawa ni state company. Labda niseme tu umuhimu wake. Umuhimu wake ni kwamba ikiwa kama ni state company na state inahusika, kama kuna mgongano unaweza ukaaibisha state kidiplomasia, umeelewa? Au kwa mfano kama kuna madeni unaweza ukanegotiate na state kuahirisha kwa mfano malipo, lakini ukisema kama hiyo ni private, hakuna hiyo. Private company ambayo yuko hapa kwa ajili ya kufanya faida, huwezi ukaiaibisha. That this company will want its pound of flesh. Ndio maana imesema hiyo. Kuna kifungu kabisa katika mkataba huu inasema kwamba shughuli zake zitadimu kwa private, is a state company. Kwa hivyo natusema ni kwamba ina sifa mahususi mbili. Moja ni kuhusu bandari, imetajwa kabisa. Pili, yule mwekezaji pia ametajwa kabisa, ni kampuni moja. Kifungu katika jambo lingine sasa niingie kwenye utekelezaji wa mkataba huu. Tuna hatua gani katika kutekeleza? Sasa katika mfumo tulionao sisi, Wa kisheria. Executive, yani serikali ndio inaingia kwenye mkataba kati ya nchi na nchi, lakini mkataba waliosign serikali haiwi na nguvu za kisheria mpaka pale ambapo imeridhiwa na bunge, na bunge linaridhia mkataba wa kimataifa kwa azimio, kwa kupitisha azimio. Baada hapa, hatua ya pili ya tunachosema sisi wanasheria kudomesticate sasa, hiyo ni kupitisha sheria za ndani sasa, ambayo sasa itachukua vifungu vya mkataba na kuweka kwenye sheria za Tanzania. Kwa una domesticate zile provisions za mkataba wa kimataifa. Na mkataba huu inasema kwamba pale ambapo pande zote mbili zitabadilishana instruments za ratification baada ya bunge kupitisha. Kwa upande wa Tanzania, Dubai wana mfumo wao wenyewe. Baada ya ku exchange hizi instruments za ratification, ndio mkataba itakuwa legally effective, itapata nguvu za kisheria muhimu. Kwa hivyo mkataba utapata nguvu za kisheria hata kabla ya kupitisha sheria na bunge la Tanzania. Sawa. Hatua ya tatu sasa baada ya hiyo ni kwamba kutakuwa na mapendekezo ya miradi, hasa kuhusu miradi mbalimbali au shughuli mbalimbali zilizotajwa katika awamu ya kwanza ya kuendesha, ya kudhibiti etc. Bandari ya Dar es Salaam. Kutokana na mapendekezo, ili kwa mujibu wa mapendekezo sasa waingie kwenye mikataba ya kimiradi, project agreements na host government agreement. Tuko pamoja? Mapendekezo hayo yatatoka wapi? Yatatoka kutoka DP. So kama serikali itaweka hadidu za rejea, terms of reference, kwamba sisi tunataka ufanye hili, hili na hili. Hapana, mapendekezo yatoka kutoka DP. Tuko pamoja? Maana yake ni kwamba ile initiative ni mkononi mwa DP. Baada ya mapendekezo hayo ndiyo sasa wataingia kwenye mikataba mbalimbali ya miradi. Sawa. Na sina ushahidi, lakini naweza nikasema 80% mapendekezo hayo mshatolewa. Mapendekezo hayo mshatolewa. Yalianza kuandaliwa hata kabla ya azimio la bunge. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu kwa mkataba kuna dhana imetumika. Kuna dhana imetumika. Na hii mimi naona ni muhimu kwa sababu haijazungumziwa hata kidogo. Ya wanaita early project activity. Early project activity. Now, early project activity shall mean any project activity carried out prior to the final investment decision.
In relation to the project, and in particular the technical work necessary for the front end engineering design relating to the initial stage of design, construction, development of the system, including onshore and offshore geotechnical, geophysical, topographical, bathymetric, offshore current, cadastral and other environmental and social due diligence and or survey and the construction of such access roads from the main road to the project sites as may be needed for the other project activities. Ndio maana ya early project activity. Na kuna kifungu kingine kinasema, sawa, kinasema kwamba hizi project activity zinaweza zikaanza mara baada ya kusaini mkataba huu. Kwa hivyo again, sina ushahidi, lakini my guess is 80% project activities zishaanza hata kabla kuingia kwa mkataba wa miradi. Kwa sababu kifungu kingine kinasema kwamba pale ambapo project activity ishaanza na unapoingia kwenye mikataba ya miradi mbalimbali, hizi zitachukuliwa kama ni sehemu ya mkataba huu, ni binding na binding. Ingawa ulianza kufanya mambo hayo hata kabla ya mkataba, lakini bado ni binding legally. Unaelewa? Eh? Sisemi mimi, ndio mkataba unasema. Navyoona mimi kwa upande wangu, ambaye ni mwanasheria wa kawaida tu, it's a very strange provision. It's really a strange provision. Vipi utajifungia mikono yako hata kabla ya mkataba na kuruhusu yule ambaye unataka kuingia naye mkataba aanze kazi hizo, aanze kujua siri zako zote hata kabla kuingia kwenye mkataba. Tuna precedent ya NBC. Wale ABSA waliingia jikoni hata kabla hawaja sign, walipewa management contract, wakaingia jikoni kabisa, wakajua kila kitu kuhusu NBC. Tuko pamoja? Kwa hivyo unajidhoofisha hata kabla ya negotiations, ukishajidhoofisha. Na ndio maana baada ya ABSA kusign agreement ya NBC, NBC kuinafsisha, kesho yake ABSA wakapeleka invoice to NMB, tunawadai amount of money waliolipa for NBC. Okay? Jambo la tatu ningependa kugusia, duration of the agreement, muda wa agreement. Kumekuwa na mjadala juu ya hii. Watu wa kawaida katika lugha yao wamesema miaka 100. Akajibu, wapi nasema miaka 100? Sasa wanalipokuwa wanasema miaka 100 haukumaanisha literally miaka 100. Walichomaanisha ni kwa muda mrefu, au sio? Ya muda mrefu. Na kweli ya muda mrefu. Ni kweli ya muda mrefu. Richard amesoma kile kifungu. Mkataba huu utaishi pale ambapo mikataba yote ya miradi, na miradi katika awamu ya kwanza ni miradi 7, zimeisha, zimetekelezwa. Unaona? Zimetekelezwa. Na kama kuna gongano au kuna mifarakano, mpaka mifarakano hayo yametatuliwa. Ndio inavyosema sheria. Ndio mkataba huu utaishi.
Sasa kila mkataba wa mradi utakuwa na muda wake, na muda wake hauwezi ukawa muda mdogo, angalau miaka 20, miaka 30 na kadhalika. Na muda unaweza ukawa extended, sio? Sote tunajua. Kwa hivyo mtu akisema kwamba mkataba huu hauna kikomo, nafikiri ni sahihi. Ni sahihi, sio miaka 100. 100 haikutajwa hapa, lakini hata kama ikiwa miaka 30 ni muda mrefu, muda mrefu, kwa sababu unachofanya ni kwamba kwa miaka 30 umeweka usimamizi, utekelezaji, udhibiti wa bandari yako mikononi mwa DP. Na sheria imeweka wazi, mkataba huu umeweka wazi kabisa kwamba one exclusive right, na hata kuwa na interference, hata kuwa na interference kutoka state authorities au any third party. Kwa huwezi ukaingilia kati katika management ya bandari yako na DP. Ndio maana yake. Kwa miaka sasa hutakuwa na kauli juu ya jinsi bandari yako inaendeshwa. Sitaki kunuku vifungu, utaangalia nyinyi wenyewe, someni. Kama alivyosema Richard hapa, mkataba huu hauwezi ukavunjwa, huwezi ukawa repealed, revoked kwa sababu zozote zile, kwa sababu zozote zile, hata kama umevunja uhusiano wa kidiplomasia na Dubai, in this case itakuwa ni UAE, kwa sababu UAE ni federation, Dubai ni shirika mojawapo. Hata kama kwa mfano, kwa hiyo ni watu wa mfano, ingawa ni far fetched, lakini huwa ni mfano. Katika uhamizi wa Libya, Qatar na UAE walikuwa na role kubwa sana, walipeleka majeshi yao, lakini walijificha kuvaa nguo za militia ya Libya. Sasa AU inapitisha azimio kwa kutokana na UAE kushiriki katika uhamizi wa Libya, ambao ni uhamizi wa nchi mojawapo wa AU na Afrika, nchi zote za Afrika zivunje uhusiano na UAE, na zinavunja, Tanzania ikiwa mojawapo. Mkataba bado utaendelea, mkataba bado utaendelea. Ndivyo ninavyosema yenyewe,
Sio wewe.
sio mimi, sio mimi. Haya, jukumu la serikali ya Tanzania na mamlaka zote za dola ni nini? Ni kuwezesha, kurahisisha uwekezaji, uendeshaji na udhibiti ya bandari katika miradi yote ile. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuhakikisha kwamba DP inapata vibali vyote vinavyotakiwa kwa muda, isicheleweshwe. Ndio jukumu la nini? Jukumu la serikali. Na ukiwa mshatoa kibali, huwezi ukairevoke. Yes, huwezi ukairevoke. Kwa mfano, umetoa lease ya miaka 21 kwa DP kwa eneo la ardhi, huwezi ukairevoke hiyo lease.
Yaani umepoteza kabisa uhuru wako.
Kwa sababu hapo muhimu sana, kwa sababu kwenye sheria ya ardhi wote tunapewa haki ya kutumia ardhi. Kwa mfano na kiwanja au kiwanda, kwa hiyo unaweza ukapewa miaka 99, lakini rais mwenye mamlaka ya yeye anaweza akarevoke. Ndio maana yake kwamba anaweza, sawa, ulipewa miaka 99, lakini akasema sasa tunataka hii eneo kwa matumizi mengine, kwa hiyo anaweza akavunja.
Lakini
Kwa hiyo rais amejinyima, amejinyang'anya hayo mamlaka inapokuja kwa DP WORLD.
exactly. Pamoja na haya, jukumu la serikali pia kuhakikisha kwamba ardhi inayotoa, kwa mfano haki za ardhi inayotoa haina vikwazo, haina encumbrance. Na kama kuna wengine wenye interest, ni jukumu la serikali. Kwa hiyo kama wamachinga wanafanya biashara pale, jukumu la serikali kuwafukuza. Kama wewe una kiwanja katika eneo hili, ni jukumu la serikali
Na kukulipa fidia
kuvunja, sio DP. DP wanataka eneo hili without any encumbrance, without any interference. Na kama wale wenye ardhi wenyeji wakiandamana, ni juu ya serikali.
kushughulika nao.
Ndio maana yake. Yaani unadhibiti wananchi wako ili urahisishe uwekezaji wa DP WORLD bila kujali kwa malalamiko ni yapi, yani yana uzito gani. Haya, tuendelee juu ya swala zima la mfumo wa kodi na mengine. Kwenye hapo inaitwa agreed fiscal regime. Agreed fiscal regime maana yake ni kwamba kodi na ushuru na mambo mengine yote yatakuwa kama ilivyo kwa mujibu wa sheria wakati wa kuingia kwenye mkataba, na hiyo yatafafanuliwa zaidi katika hii mikataba, project agreements, na haitabadilishwa katikati. Sasa tunajua kwamba sheria zetu inatoa exemption, sio kusamea kodi, sio? Ni wazi kabisa. Hao watasamehewa kodi, watasamehewa kodi. Kwa hiyo wakishasamehewa kodi hakuna tena kurudi nyuma, hata kama bunge likipitisha sheria hakuna kurudi nyuma. Hiyo ni agreed fiscal regime uliokubaliana.
Kwa hiyo hata tukichange corporate tax percentage, corporate tax kwa mfano tukibadilisha tukasema ni 40 na walioikuta ni 20.
Ukiongeza huwezi, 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 huwezi. Kwa sababu pamoja na hiyo ili kifungu, kuna kifungu kingine kinazungumza stabilization. Serikali lazima ihakikishe kwamba kuna stable environment. Environment ambayo habadiliki, mazingira ambayo habadiliki badiliki. Na kama nilivyosema, hata ukiwa na sheria ambayo inatoza kodi, ukweli kwa hata hao watasamehewa. Nini? Watasema kwamba sisi tunafanya uwekezaji mkubwa sana, hamwezi mkaanza kututoza kodi kabla hatuja recover investment yetu. Kwa kuwa wamesamehewa, hutaweza kutoza kodi. Jambo lingine sasa, faida ya Tanzania nini? Umepata uwekezaji, sawa? Bandari yetu is one of the most lucrative. One of the most lucrative. Kutoka sababu mbalimbali. Pamoja na kwamba ni hasa ni gateway to the landlocked countries. Karibu 6 au 7 hivi. It's most lucrative. Hiyo hii revenue itakwenda kwa nani? Itakwenda kwa DP World. DP WORLD wakipata faida huwezi ukaitoza kodi. Hakuna chochote, hakuna kifungu kinachozungumzia revenue sharing. Hakuna. Kwa hiyo kwa muda huo wa mikataba Tanzania itakuwa inapata nini in terms of hela taslimu? Sawa, amewekeza, lakini yeye si atakuwa na recuperate uwekezaji wake. Lakini wewe umepata nini? Haya, hiyo nitakuja baadaye, lakini hata tukikubali kwamba labda hata hao wataongeza ufanisi na nini na nini hayo yote, kwamba mimi siamini, by the way, tutaangalia ukiongeza ufanisi, lakini nani atafaidika na ufanisi? Nani atakayefaidika kwa ufanisi kwa miaka 20 30 ijayo? Haya, tuje kwenye local content. Nafikiri hii imezungumziwa sana. Oh, watu wetu watapata ajira na hao walio na ajira wataendelea na ajira zao. Kuna kifungu cha jumla kabisa nazungumza ajira, lakini ajira inayozungumziwa jinsi itakavyotafsiriwa ni wale wafanyakazi wa kawaida, sio wanaitwa coolies. Of course coolies watakuwa Watanzania, lakini hakuna chochote inazungumzia Watanzania watashiriki vipi kwenye management, isipokuwa labda HR officer atakuwa Mtanzania, human resources, lakini wengine wote watakuwa kutoka Dubai.
HR, yeah.
DP izungumzia upande wa ajira, upande wa yale mahitaji sasa, services na goods, inasema kwa preference itatolewa kwa local companies, sawa? Waanze kupiga makofi, lakini kuna masharti mawili. Kwanza, lazima iwe ya standard ambayo inakubalika, sawa? Service tunayotoa kwa kama Richard akiajiriwa kwa consultant na standard yake ni ya chini, ipi hawatakubali.
Out of the
Moja. Ya pili lazima iwe at competitive market price. Sasa makampuni yapi ya Tanzania yanaweza yakashindana na hayo mali inayotoka nje? Hii ni moja. Ya pili, nani atadhibiti? DP wakisema kwamba kwa kweli prices yao sio competitive. Sisi tunataka kwa mfano hiyo generator kwa bei ndogo kuliko hiyo bei waliokota hao, sawa, tukiagiza kutoka nje, na wanaweza kukuonyesha proforma, lakini hali halisi tunajua inavyokuwa. Hali halisi tunajua inavyokuwa. Most probably watakuwa wananunua hii kutoka sister companies, si moja. Ya pili, na ina wasiwasi, sio wasiwasi, kuna ushahidi pia. Ya pili, watakuwa wanahamisha equipment yao kutoka miradi mingine duniani, wakiweka paint na wakasema kwamba hii tumenunua. Utajuaje? Utajuaje? Ukisema lazima tu inspect, una interfere. Una interfere management decision ambayo huruhusiwi. Si juzi tuliletewa zile used locomotives. Eh? Sasa hapa ni rahisi kabisa. Utajuaje wewe?
Swali lingine, na nafikiri wewe umezungumzia, lakini sidhani kwamba umeipata vizuri. Hiyo project agreements watakaoingia na host government agreements, hii hazitapelekwa bungeni wala haitawekwa kwenye public domain kwa sababu ni confidential na kuna confidential clause.
Yeah, ipo.
Unaona, kwa confidential clause, kwa sisi hatujui itakayoingizwa kwenye hizi project agreement, na pale ndio uchafu unatokea katika project agreements. Mkataba huu ulipeleka bungeni kwa sababu ni mkataba wa kimataifa, lakini project agreements ya biashara, sawa, ya biashara ambayo ni confidential. Hatajua, Watanzania hawatajua wameingia kwenye mkataba gani, kuna nini, vifungu vya mkataba unasema nini. Sasa project zinazotajwa kwenye awamu ya kwanza ambazo zitatekelezwa na DP ama DP au washirika wa DP affiliates, na kila mradi utakuwa na kampuni yake ambayo of course na uhusiano na DP. Unaona, wao ndio watatekeleza hiyo shughuli hizo za awamu ya kwanza. Na shughuli zilizotajwa kwa awamu ya kwanza ni scope yake sio bandari tu, lakini pia special economic zones, free zones, trade corridors na kadhalika, zote hizo. Na pale ambapo eneo lisilo la DP lakini eneo ambalo ni karibu na DP, mtu akitaka kujenga barabara au flyover ita interfere na shughuli za DP, hairuhusiwi chini kwa mujibu wa mkataba huu, hairuhusiwi. Serikali itahakikisha kwamba shughuli kama hiyo haitokii kando kando na eneo la DP. Okay, right to be informed. Richard amezungumzia awamu ya pili. Awamu ya pili ukiangalia appendix inasema development logistics platforms, special economic zones, industrial parks and other logistics infrastructure to support the growth and development of trade and transit corridors serving landlocked countries East and Southern Africa. Development, management, and operation of additional sea and or lake ports to upgrading and development of ports in Tanzania as well as connectivity, etc. Ni awamu ya pili. Sasa kifungu hiki cha mkataba unasema nini? Kama serikali inadhamiria, haina dhamira ya ku develop, okay, port ya Mwanza kwa mfano au Tanga, DP wana haki ya kupata taarifa hiyo kabla ya yeyote, hata kabla ya kutangaza, wana haki ya kujua, to be informed. Unaona, ili wakitaka waweze ku express interest yao, sawa. Kwa hivyo, kwa mfano, serikali ina mpango wa kudevelop Tanga ili iwe inapokea kwa mfano mafuta, oil and so on. Okay? DP lazima iwe informed. DP lazima iwe informed. Na inform maana yake nini? Inform sio tu ya juu juu, tusema lazima tujue hasa mnataka nini, sio? Ndio maana inform. Nitoe mfano mwingine hypothetical, lakini sio far fetched. Serikali ina mpango Eneo la Bagamoyo pale wanataka kujenga bandari, sensitive bandari, okay, ya kupokea kwa mfano silaha kwa mfano, au kwa bandari exclusive kwa ajili ya Navy. DP lazima wawe informed. Ndio maana yake, sio? Kwa sababu hakuna reservation tena. Mkataba unasema hakuna any side iliyoweka reservations on any clause. Kwa wamekubaliana 100% na vifungu vyote hivi. Haya, sitaki kuingia kwa undani kwa implications zake, lakini ni fariji kwa jumla. Kwa kuhitimisha, navyoona mimi mkataba huu ina sisi tuna wanasheria tunaoita onerous provisions. Onerous provisions. Na tukikubaliana hivyo, je, kuna njia gani ya kujitoa? Sio? Kwa njia gani ya kujitoa? Baada ya kujua hii, kuna njia gani ya kujitoa? Kihistoria tuseme, au labda ki academic. Of course the best would have been bunge kutoku rejea. Lakini sasa hiyo ni haina, haiwezekani tena. Bunge kisha rejea. Katika busara zake imeona hii inafaa, imerejea. Kwa hiyo imesha ratify, sio? Kwa hivyo hatuna njia.
Kwa busara za Bunge kama chombo
Mimi nina appreciate sana busara za bunge bwana. Msione hivyo. Haya. Njia ya pili ambayo imependekezwa na chama cha wanasheria na hata mzee Warioba, na kusema kwamba turekebishe na tufute vifungu vingine. Sawa? Je, inawezekana? An amendment inawezekana?
haiwezekani.
Kwa mkataba huu shirika wako lazima akubali, kama alivyosema Richard. Sasa wewe unafaidika na kifungu hiki, kwa kweli utakubali? Huwezi kubali, sio? Huwezi kubali kurekebisha. Hata tukisema, tukiassume wanakubali, je, mkataba huo sasa baada ya kurekebisha utarudi tena bungeni? So ule uliokuwa ratify ulikuwa ule bila amendment, sasa imekuwa amended. Unaona hiyo? Kwa hiyo mimi ninavyoona kwa upande wangu, njia hii kwa kweli haiwezekani. Jambo lingine nilisikia kwenye clip ya Dr. Slaa, anasema kwamba tuna muda wa mwaka moja kujitoa, akinukuu ibara ya 5. Nafikiri amekosea jinsi alivyosoma ibara ya 5. Ibara ya 5 inasema tu kwamba kama katika muda wa miezi 12 baada ya kusign agreement, kama hawajakubaliana juu ya project agreement, sawa, kama hawajakubaliana na negotiation bado inaendelea na muda wa 12 umepita, basi serikali ya Tanzania watakuwa na uwezo na hiari wa kutafuta proposals kutoka wengine, lakini kwa mwaka moja wako bound. Unaona, haisemi kuondoa, kujiondoa, hapana. Ndio inavyosema hiyo sheria ya 5(1). Mimi naona kama nilivyosema na kama nilivyosema, the chances are already kuna proposals already. Very unlikely kwamba hatutakuwa na project agreements. Sawa. Haya, njia ya tatu kuingia mahakamani kama
Kuna kesi mahakamani.
wanasheria wengine wenzangu wameshapeleka mahakamani. Hapa pia kuna matatizo. Kwanza, kama tunavyojua, mahakama zetu wanachukua muda mrefu sana.
Sio kwa mfanya maamuzi. Pale kesi inapokuja kusikilizwa, muda mwingi umepita, wamesha sign project agreements. Unajua mahakama itasema nini? This case is overtaken by events. Haitakuwa na maana sasa sisi kuamua. Unaona hiyo? Ndio atakavyosema. Njia mojawapo, sijui kama wenzangu wamefikiria hiyo, wanapofile tu kesi kuomba injunction, kuzuia serikali consider any proposals for project agreements mpaka kesi imeamuliwa. Wataipata hawataipata sijui, itategemea na kwa kiasi gani kama zetu wana sitasema zaidi, lakini kisheria inawezekana hiyo. Wanapoingia mahakamani, sijui sasa wenzangu wameandika nini, utakuwa una challenge nini? Huwezi uka challenge agreement hiyo as such. Utakuwa una challenge azimio la bunge kwamba ni unconstitutional, au inawezekana kabisa azimio la bunge utasema unconstitutional kwa sababu imeridhia mkataba ambao ni unconstitutional, ambayo wameingia outside the mandate yao. So constitution ndio inaamua kila kitu, sio madaraka yako, mamlaka yako. Sasa kama wewe umefanya jambo ama umeruka mamlaka yako, unaona hii ni unconstitutional, na bunge limeridhia. Kwa hivyo azimio la bunge lenyewe ni unconstitutional kwa kuridhia mkataba ambao ni unconstitutional. I hope that is the cause of action. I hope itakuwa argued vizuri. Hii ni njia mojawapo, ingawa sijui kama tutafanikiwa, lakini njia mojawapo. Lakini njia nyingine ambayo inawezekana kabisa, inawezekana kabisa, na pia nigusie kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu akasema kwamba tunasikia watu tutafanya marekebisho, amendment, ambayo nimeshaonyesha kwamba haiwezekani. Kwa kiasi gani sisi bado tuna uwezo wa kupanga mkakati sijui, lakini njia nyingine ambayo inawezekana na ni foolproof, bunge kupitisha azimio, kurevoke azimio lake awali. Na bunge lina mamlaka, sovereignty, sovereign power ya ku undo things which it has done. Bunge linaweza kusema baada ya kusikiliza wananchi wetu, tumeona kwamba azimio hilo halikuwa sahihi, kwa hiyo tunalifuta. Inawezekana kabisa hii. Hii linawezekana kabisa. Na kama azimio likifutwa, hakuna ratification. Kama hakuna ratification, mkataba umeanguka. Sasa njia hii pekee inawezekana. Kwa kiasi gani wananchi wataweza kushinikiza wabunge wao kusema kwamba kaeni bungeni, bring a private motion, sawa, kusema kwamba baada ya kusikiliza wananchi wetu, sisi ni wasikivu, sisi ni wasikivu, kwa hivyo tunaona tulivyo hiyo azimio tuliopitisha, na tufungue mjadala. Navyoona mimi njia hii pekee ambayo iko ni futa kwa foolproof, na Dubai haiwezi kasema chochote. Kwa sababu nini? Bunge ni sovereign body, haiko chini ya Dubai. Bunge liko bound na katiba tu, hata sheria za kimataifa haiwezi ka bind. Ndio maana sovereignty of parliament. Sasa jambo la mwisho kabisa ningependa kusema kuhusu mchakato mzima wa ubinafsishaji. Kila mara Ubinafsishaji unahalalishwa kwa kusema kwamba tulipokuwa tukiendesha sisi kama serikali hatukuwa na tija na kadhalika. Sawa, kila mara hii ndio kisingizio cha kubinafsisha. Na katika kisingizio hichi tumebinafsisha mashirika ambayo actually ilikuwa inaleta faida, ambayo ilikuwa inaleta faida. Kwa sababu private investor, nani anataka shirika ambalo linatia hasara? Nani? Sasa swali langu, kuna sekta nyeti katika uchumi huwezi ukaweka mikononi mwa makampuni ya watu binafsi, na bandari ni sekta nyeti mojawapo, ni roho na mishipa ya uchumi. Huwezi ukaweka mikononi mwa watu binafsi kwa sababu mbalimbali. Mali yetu yote tuna export inapitia bandari, sio? Madini yetu yote inapitia bandari. Mali yote tunayoleta kutoka nje yetu na ya wengine inapitia bandari, na goods zingine insensitive. Sawa, huwezi ukaweka hiyo mkononi mwa private company bila wewe kuwa na control na oversight power. Hujui watakubali nini kuipitisha pale, sio? Huwezi ukajua, na huwezi ukaziwia kutoa information kwa wengine ambao watafaidika nini. Sasa kama kuna tatizo la ufanisi, kwani nani ataendesha DP? Si waajiriwa? Si management? Kwani wewe usiwaajiri management? Hata kutoka nje walipe vizuri, watakuwa chini yako. Why not? Kwani isiwezekane? Kwani mimi naambiwa hizi bandari za Dubai zinaendeshwa na wazungu? Sio wameajiriwa? Eh? Sio wameajiriwa? Sasa sisi kuna nini tunashindwa kuwaajiri? Tupoche basi kutoka Dubai ukitaka. Wa offer bigger salary waje kuendesha. Kwani haiwezekani? Na kwa binafsi. Na mimi sikubaliana na wewe kwa hiyo ni ukodeshaji. Hiyo sio ukodeshaji. Hiyo sio ukodeshaji. Kwa sababu hupati rent. Hii kwa kweli ubinafsishaji. Ubinafsi kwa maana ya sio kwamba umeuza, hapana. Ubinafsishaji Tanzania huuzi chochote. Unless kama ni movable assets. Lakini unaweka control, udhibiti mkononi mwa watu. Ndio ubinafsishaji. Na ndio tunachofanya. Ndio tunachofanya. Tena tunaweka katika mikono yale yale miwili bila ushindani. Yaani ni uhodhi ambayo imepigwa marufuku na katiba. Kuna provision ya katiba. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kuna sekta za nyeti za uchumi ambazo lazima zibaki mikononi mwa serikali. Bandari ni mojawapo, fedha nyingine, nishati ya tatu. Unaweza kubinafsisha mahoteli na ukitaka, sawa? Binafsisha tu mahoteli, watu wache waendeshe. Au unaweza kubinafsisha maduka, wache waendeshe, lakini sio bandari, sio sekta ya fedha. Hata ukiruhusu mabenki, private bank, lazima uwe na benki ya serikali, commercial bank ya serikali, commercial bank ya serikali lazima. Kwa sababu kuna mambo mengi sana. Mnajua wale wanaoweka deposit katika hizi commercial banks, the biggest deposit ni serikali, biggest deposit ni serikali. Hao wanafanya nini?
Niliambiwa na mtu mmoja wa Bank of Tanzania zamani kidogo, kama pale tuliobinafsisha NBC. Sasa unajua NBC walikuwa na mtandao mkubwa sana nchini nzima, mabenki nini, na mishahara ya wafanyakazi wa serikali ilikuwa inapitishwa NBC, sawa? Sasa mshahara serikali inalipa mwanzoni mwa mwezi, zinakuwa release mwishoni mwa mwezi, sawa? Sasa baada ya kubinafsisha, hiyo hela zilikuwa zinaingia, unajua NBC walikuwa wanafanya nini? Wananunua treasury bond ya mwezi mmoja kutoka serikali hiyo hiyo, inapata faida.
Sasa NMB ndio anafanya.
Ndio walikuwa wanafanya. No?
NMB ndio anapata hiyo faida.
Yes.
Sababu ndio mlipaji.
Kwa hiyo sasa how do you do that? Serikali lazima iwe na commercial bank yake. Kwa transactions za serikali za kibiashara na nini zinapitia benki yake. Nishati ni muhimu sana, lazima iwe mkononi mwao. Maji, elimu, afya lazima mikononi mwa serikali. Mwenyekiti, nimalize hapo ili tupate muda wa kuzungumza. Asanteni.
Okay, asante sana.